Okay, mimi kwa majina naitwa Fred Pastori Kazabiza, ni mwalimu wa shule ya Unyanyembe Sekondari na pia ni kocha wa timu ya football na pia ni mratibu wa mashindano haya yanayoendelea hapa ya shule zinazomilikiwa na jeshi, shule za sekondari zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Nzuri ile ndosha.
Okay, kwa mwaka huu ni msimu wa 8 wa mashindano haya tunayafanya. Misimu mingine tunafanya, msimu uliopita tulifanyia Makongo na msimu uliopita tulifanyia Kizuka. Mwaka huu mpaka sasa hivi ilipofikia mashindano yanaonekana yanaendelea vizuri sana. Mwamko ni mkubwa sana, vijana vipaji ni vingi vinaendelea. Tumejitahidi kuimprove kuliko tulipoishia mwaka jana na tunaahidi hata mwakani pia mashindano yataendelea vizuri zaidi.
Ananyosha goti, lakini anapiga ndefu
Kwa mwaka huu bingwa mtetezi wa mashindano haya wa michezo yote ni Unyanyembe Sekondari na bingwa kwa upande wa soka ni Makongo, upande wa netball ni Unyanyembe Sekondari.
toka huyu kuwa alianzisha ile goal kick. Pita pale center back yule nzuri sana ile, lakini inarudishwa mlinzi wa kati anajitengeneza,
Kwa hiyo mashindano yanaendelea vizuri tu. Na upande wako? Kwa upande wa timu yangu, mimi ni kocha wa timu ya football.
anakwenda Luiko ile ameipata ile jezi namba 10, lakini anaondosha vizuri golikipa pembeni chenga
Jana tumecheza mchezo mmoja, tumeweza kushinda magoli kwa 2-0 dhidi ya shule ya sekondari ya Airwing. Timu ya mwaka huu nimeiandaa vizuri sana kama nilivyoiandaa mwaka jana na mwaka juzi, kwa sababu na historia nayo, kwa sababu ukiangalia historia ya mashindano, timu pekee ambayo imechukua tofauti na Makongo ni sisi.
Ahmed Hussein
Makongo Sekondari wamechukua mara 5 kabla ya sisi hatujachukua. Mwaka jana tena wamechukua, wamerudisha kombe lao. Kwa hiyo wamechukua mara 6 kwenye makombe, sisi tumechukua mara 1. Kwa hiyo mwaka huu tunaahidi lazima tena turudi, kwa sababu imeonekana sasa katika hizi timu zote sisi wawili ndio tunakuwa tunanyang'anya kwenye upande wa soka. Lakini pia bila kusahau kwenye upande wa riadha pia tutawanyosha, kwa sababu na sisi ndio mabingwa watetezi kwenye upande wa riadha na upande wa basket kule pia tutajitahidi kwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa shule yangu, shule ya Unyanyembe Sekondari, kiukweli tumejiandaa na tumejiandaa kupata makombe kama tulivyochukua mwaka jana.
anaondosha mbele ya Takina Mwikoe. Oh, imekuwa sana ile, lakini ilikuwa sana hana papara, nzuri sana mlinda lango ule.
Mwaka jana tulichukua makombe 5. Kwa hiyo na mwaka huu tena tunaahidi tutachukua makombe mengi zaidi, kuongeza zaidi ya mwaka jana na ya ubingwa zaidi. Kwa mujibu wa timu jinsi nilivyoiandaa, najua uwezo wa vijana wangu, najua jinsi nilivyoiandaa timu kwa kila mahali, sio kwenye netball, sio kwenye football, sio kwenye riadha, sio kwenye soka. Kwa hiyo tunaahidi kufanya, tutaenda kufanya vizuri na tutawanyoosha kweli kweli.
Hapa
Ya, twende. Tayari.
naitwa Meja Chang'waro, mwalimu wa michezo Ruhuwiko Sekondari, lakini pia ni mwenyekiti wa walimu wa michezo kwa shule zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi Tanzania. Ni kwamba tunaendelea na taratibu zetu za kukutana kila mwaka katika kutangaza shule zetu kupitia michezo. Takribani shule 10 zinashiriki kila mwaka kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji pamoja na kutengeneza nidhamu za watoto, lakini pia kuwatengenezea utimamu wa mwili ili kuweza kufanya vizuri katika taaluma. Ni kwamba tunaendelea vizuri. Leo tukiwa siku ya pili ya mashindano, timu zetu zote zinafanya vizuri, hali kadhalika afya za watoto ziko vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza waandaaji wa mashindano haya, hususan mwenyeji afande wetu Luteni Kanali Komba kwa kuandaa mashindano haya vizuri, mapokezi mazuri, na hata sasa tunaendelea vizuri tukiwa na furaha na tunaenjoy mashindano haya. Kwa hiyo tunasema tunashukuru pia na wananchi wa mkoa wa Tabora ambao wamekuja kutupa sapoti, kutupa hamasa na kushangilia kuonyesha kwamba wako pamoja na sisi. Pia tunawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Cedric Haule, team coach wa Makongo Sekondari. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama kutoka Makongo kuja Unyanyembe kushiriki mashindano ya 8 ya shule za sekondari za jeshi. Lakini pia tunashukuru makao makuu ya jeshi kwa kutuwezesha kufanya haya mashindano. Huu ni mwaka wa 8. Lakini pia tunampongeza mwandalizi wa mashindano hayo Afande Luteni Kanali Komba kwa kuweza kufanya maandalizi vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.